Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda bado lipo na vitendo vya kikatili bado vinaendelea kuongezeka. Watu bado wanafanyiana vitendo vya kikatili. Bado kuna mambo ya ukatili wa kijinsia yanaendelea katika manispaa ya Mpanda na vinazidi kuongezeka vitendo vya kikatili, ukatili dhidi ya watoto, lakini pia kuna ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu na ukatili wa kijinsia pia. Watu wamekuwa wakifanya vitendo vya kikatili, kuwakatili watoto au wanawake, kukatiliwa na waume zao, lakini pia watu wenye ulemavu pia nao wamekuwa wakifanyiwa ukatili. Ukatili ambao umekithiri sana na unaendelea siku hadi siku ni mimba za utotoni au ndoa za utotoni. Kumekuwa na ongezeko la mabinti wadogo ambao wanaolewa katika umri mdogo, aidha kwa kulazimishwa, lakini pia kwa ile labda makundilika au kwa kuto kujitambua binti kama binti, unakuta anajiingiza kwenye vitendo ambavyo vinapelekea kupata ujauzito au kuolewa. Lakini pia kuna ukatili ambao ndio umekithiri sana wa kutelekezwa. Watoto wengi sana wanatelekezwa na wazazi wao, hususan mzazi mmoja na anamwachia mzazi mwenzie mzigo wa kulea watoto. Lakini familia nyingine pia watoto wamekuwa wakitelekezwa, wanajilea wenyewe. Kwa imekuwa changamoto sana, wanashindwa kupata mahitaji muhimu kwa ajili ya maendelezo wa maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo wanakosa mahitaji kama chakula, malazi, mavazi, elimu, hata huduma ya afya pia inakuwa changamoto. Endapo kuna mgogoro wa ndoa, unakuta wameshindwa kuvumilia na wanatengana. Wazazi wawili wakitengana, wanaoathirika ni watoto. Wanashindwa kupata huduma stahiki kutoka pande zote mbili, kwa sababu baba au mama ndo anakuwa amebeba ile familia. Kwa hiyo inakuwa changamoto kupata mahitaji yote ya msingi kutoka kwa mzazi mmoja. Lakini pia watoto wengi wanatelekezwa ni kwa sababu wazazi wako bize na shughuli za kila siku, zile shughuli za kujitafutia kipato. Baba anaamka yuko bize na mama anaamka yuko bize. Watoto wanajilea wenyewe, ndio wanakuwa wametelekezwa, lakini wanashindwa pia kufikia ndoto zao kwa sababu hamna anayewafuatilia kwenye elimu, hamna anayewafuatilia kwenye chakula au mavazi au chakula. Imekuwa changamoto pia.
Unakuta mzazi labda anaenda shamba, watoto wanakuwa wanaishi mazingira mabaya, hatimaye wanaingia kwenye vishawishi, vikundi mbalimbali. Chanzo inakuwa ni wazazi, ni kwamba pale wanapoacha watoto wao wanakuwa hawana mahitaji muhimu ili waweze kujimudu wao kama wao. Kwa hiyo hiyo na yenyewe inaweza ikawa ni chachu ya kuchangia pia.
Upande wa manispaa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapunguza vitendo vya kikatili. Bado tunaendelea kutoa elimu hususan kupitia vyombo vya habari vya hapa hapa ndani ya manispaa, lakini pia kupitia mikutano ya hadhara tunatoa elimu, tunawaelimisha wanajamii kuhusiana na vitendo vya kikatili. Lakini pia mashuleni huwa tunapita mashuleni kutoa elimu kwa wanafunzi, kuwaelimisha ili waweze kuepukana na vitendo vya kikatili pia, lakini ili waweze kuripoti mahala ambapo wataona kuna viashiria au kuna vitendo vya kikatili vya kijinsia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine kama dawati la jinsia, lakini kuna SMAUJATA pia, tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa na mwisho wa siku tunapunguza vitendo vya kikatili katika jamii. Nitoe wito kwa jamii yote kwa ujumla, tushirikiane katika swala la malezi. Baba na mama tuchukue nafasi zetu za malezi, tuwalee watoto vizuri ili wasiharibikiwe, lakini waweze kufikia ndoto zao. Lakini pia tuachane na mila na desturi kandamizi ambazo zinamkandamiza msichana na watoto wadogo. Mara nyingi tumekuwa tukiozesha watoto ili tuweze kupata mali, ili tuweze kujiinua kiuchumi. Na hiyo sio solution ya kuondokana na umaskini. Tuwaache watoto wasome, watimize ndoto zao. Watakuja kuolewa baadaye wakiwa wakubwa. Lakini pia tufanye zile kazi za halali ambazo zitatuingizia kipato na sio kuwageuza watoto kama kiinua uchumi, kama tufanye zile shughuli ambazo za halali za kujiletea kipato.